Wilu piga pale Willis inakuwa goli la pili.
Ama ako kule kwa uwanja. MC ako hapa na train. Okay, MC ako pale. MC niko na zawadi yako. Courtesy of Highstone. Nakuru Journalists Association wakipambana na Coaches FC. Wanaandika watu wa Nakuru, they are supporting our very own. So we thank you. Na tunasemeni asante sana.
Lango pasi cheka na wavu.
Wanaanza tena wana journalist hawa. Kumbuka kwamba wako chini ya kule magoli mawili, lakini wajikakamua kabisa. Sema mpira ni 90. Haya, Cairo tafuta pale Rasta, piga pale kumtafuta nani? Haya, tafuta mpira kwa mpira ni nani? Teddy tena, piga kumtafuta Teddy, piga pale katikati kumtafuta Cairo, Cairo tena Cairo. Inakuwa ni vipi? Maji inazidi mambo yanazidi, piga pale mbele.
Karos atacheza na Kasisi ama atacheza wapi? Kasisi. Gusa tena huko inakataa kata kata. Naanza tena huko Kasisi. Langu jina ni mkuu wa itifaki ya Koshde. Shughuli yangu ndio hii, kuhubiri Injili ya soka, watu wanaokoka, sadaka saitishi, ukinipa nitachukua. Msikilizaji, Kairo anaiwai kwenye kigae, pasi zaidi. Wanahabari wetu wanapata matukio. Carlos anaiwahi tena huko anakataa kata kata. Wanahabari, hii ni kaunta, piga hafifu inakatwa. Msikilizaji, naanza nani? Elisha. Huyu alipaa juu angani kwa mwili, hakuyaona mauti, alikwenda na mwili kulingana na maandiko matakatifu. Elisha. Haya, inaanza tena upya. Willis Kasisi badilisha tu pembezoni kushoto. Teddy Siwa kuja tena huku, ataiwahi Siwa, ipo sawa, offside. Kumbuka baada ya mechi hii ni mechi kati ya MCs versus Naka Wazee, kama sijakosea. MCs versus Naka Wazee. Hii ni semi final ama ni quarter final? Quarter final ama semi final? Semis. Semis. Kwa hivyo kumaanisha kwamba pale kila mtu ako na ashapata kitu. Mshindi hata atakayeshindwa bado ako na kitu. Haya, naye DJ atakuwa anamsubiri mshindi kati ya Kochare na wanahabari wetu. Naona wanahabari kutoka studio zetu za redio yetu. Huyu DJ atakuwa anapatana na Mwambale. MC sasa hivi anapatana na Wongo Naka Wazee. Kulingana na ile taarifa imeandikwa hapa ndio tunasoma MCs versus kulikoni? Hakuna. Kipindi cha kwanza kinatamatika. Kipindi cha kwanza kitamatika. Nani?
Hajafua dafu. Ikiwa unajiunga nasi nakwambia ndio pata pata shika tunaanza. Kwa niaba ya Hudson anasema siku ya leo tuko hapa katika mchuano wa fainali. Wanaanza upya kikosi cha kocha ama wakufunzi pale, inakuwa ni pata shika pale, gusa ni kuguse. Awino katikati ya kiwanja anamtafuta Wang'ombe, Wang'ombe kwa Teddy. Teddy anamwangalia, piga pale nani anachelewa, lakini anamchukua pale fullback, anasema mcheza kwao hutunzwa. Wanaonana pale na safari hiyo hiyo napata Rafa. Rafa kwa kijana Kevo ananiambia anaitakia timu bora ushindi. Pia singependa kuwasahau wale ambao wanarusha watangazaji wenza ambao wanahakikisha mambo haya yanakwenda vizuri. Tuko naye Derek, tuko naye mwanadada Tracy, Estine, Dan na Mike. Shukrani sana, wanahakikisha kwamba mambo haya munayaona live katika zile Mitandao zetu za TikTok, Facebook utazipata live hapa hapa ukitufollow Hudson. Anapiga namna gani? Alipiga mkwaju pale vizuri kabisa Stano, lakini hakuweza kufua dafu. Kutakuwa na mabadiliko. Naona Kapusi, coach Kapusi namuona pale yuko kwenye bench, atakuwa anaingia na nitawajulisha nani atakuwa anatoka. Kapusi atakuwa anajaajaa nguvu mpya, na Meja Agro anatoka, anaingia Kapusi na anaingia Arthur Ogaro, au ni nguvu mpya upande wa wakufunzi. Fletcher pale anampatia nani, Mbuyu anachelewa, anachukua Kasisi pale, wanaanza pia kikosi cha wakufunzi pale, anachegeza 1 2 3, hatari katika lango pale, anakataa katakata, bado anaumiliki mpira, anachukua Akia. Akia ananyoa 1 2 3 kumtafuta nani pale, anachelewa, inakuwa patashika pale, wanaanza pia, anachukua Wafula. Wafula lakini amechelewa. Mambo ni kama haya, kama ulivyozidi kufahamisha kwamba Hudson wako hewani na wakwambia kwamba tuzidi katika kuwafuata, tuzidi kuwafollow, na zawadi bado ninazo. Zawadi bado ninazo. Kutakuwa na mabadiliko mengine. Haya, wangu wa zamu.
Asante sana bwana coaches, na kama nilivyowaambia hapo awali nitakuwa napatiana zawadi kadri tunavyozidi kuendelea. Nikasema chukua picha #HiSop Properties na ututag HiSop Dimba na HiSop, #Dimba na HiSop. Na naona kuna ndugu yangu hapa amejituma kweli kweli, anaitwa MC Indy. MC Indy Events and Entertainment. Naona picha yako iko na a lot of interaction na pia watu na comment pale. Kuja MC Indy nikukabidhi zawadi yako. Indy yako wapi? Ama ako kule kwa uwanja? MC Indy yako hapa na train. Okay, MC Indy yako pale. MC Indy, kuna zawadi yako. Courtesy of HiSop. Huwa akimchukulia itafika. Alafu unajua ni pesa sasa. Atajikujia mwenyewe. So MC Indy baada ya game tafadhali utakuja. Asante sana, thank you for following us. Na kama unataka pia zawadi niko nazo kwa wingi na tunazidi kuendelea. Tuko na wenzetu kutoka Nairobi, HiSop Nairobi headquarters. Asanteni sana for coming, mlirauka mapema. Thank you. Barikiwe sana. Right, so asanteni sana. Naona baada ya hapa tunaingia semi-finals, right? No, quarter finals. No, semi-finals. Hii ni quarter finals. Nakuru Journalists Association wakipambana na Coaches FC. Ikiwa sasa ni ngapi ngapi bwana coaches? 2-0, wana coaches wakiongoza. 2-1. Okay, sorry. Samahani, naomba ni 2-1, ushindi ukielekea kwa wana coaches. Asanteni sana. Naona pale Naka wazee wanapasha misuli moto upande ule mwingine wa kulia. Naona Nakuru MCs wamesema hii semifinal sisi ndio tunakwenda mpaka finali. All the best my brothers. Remember, huu ndio mwanzo. Hii ni Ndimba na HiSop. Make sure you follow us. Make sure you get a land with the most trusted company ambayo ni HiSop Properties. Mimi nawakilisha hapa Nakuru and thank you. Manake HiSop wanaandika watu wa Nakuru, they're supporting our very own. So we thank you. Na tunasemeni asante sana. Bao lingine naliona pale ametikisa nyavu. Kasupu mwenyewe piga bao moja maridadi sana. Asante sana Mr. Dan. Mpenzi anashangaa namna gani nipigii leo, ndio huyo shika, mwambie uko kazi. Hapa ndio unga unakotoka. Correct. Maridadi kabisa. Tunazidi kuendelea, naona watu wengine pale mwisho. Asanteni kwa kuja. Make sure you follow us, HiSop Properties. All right. Ikiwa mimi ni mmoja wa HiSop Properties, tunauzia mashamba na hapa Tumaini tu, just few minutes kutoka hapa. That's one of the primest land unaweza nunua. Ukitaka site visit, DM me ama unipigie niambie Hash, nataka kwenda kujionea na macho, maanake kuona ndio kuamini. Lakini sisi hatunaga longolongo, straight kama reli. Alright. Naona dakika kadhaa zimebaki, tutakuwa nampisha mwenzangu.
Ndio wakati, na kama ulivyosema kwamba wana Hisop, hashtag Dimba na Hisop, Dimba na Hisop, hashtag ya siku ya leo. Unatutag tu Hisop Property, unatutag ukipiga picha pale, naona Genius, hakikisha unapiga picha moja safi pale, unatutag kwenye mtandao yetu ya TikTok, alafu hapa hapa tunakupatia zawadi. Hatari katika lango, Kasupu anacheka na wavu. Goal! Kasupu nguvu mpya anacheka na wavu. Kufanya mambo mengine. Kapusi anacheka na wavu. Ni goalkeeper mashuhuri, alikuwa goalkeeper huyu. Kapusi alikuwa ni goalkeeper shupavu, anacheka na wavu, anafunga bao mawili. Kumbuka alikuwa ni super sub. Kapusi alikuwa ni goalkeeper enzi zake. Amecheza sana ile maneno ya Premier League, ameshikia Shabana, akaenda Muhoroni, amefanya mambo mingi. Kapusi ni goalkeeper shupavu. Leo naona niko super striker. Wale waliowekeza goal goal ama win win, nakwambia sasa ndio wakati, sasa ndio wakati. Hisop, Dimba na Hisop hashtag. Ikiwa unawekeza ama ikiwa unataka zawadi, Dimba na Hisop, aweka kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook, TikTok, tufuate Hisop Property. Ukiwekeza ama ukipiga picha bora safi na kupatia zawadi hapa hapa. Usisahau hashtag Dimba na Hisop, ama ukipenda Hisop Properties kwenye mitandao yetu yote ya kijamii Facebook, Instagram, tunapatikana pale. Utakuwa ni mpira wa ikabu, anachukua Otieno Eric journalist pale, anapiga moja kumtafuta Mwati Michael. Michael anachelewa, anachukua nani pale? Anachukua Ngare Carlos. Ngare Carlos kwake Arthur Ongaro. Na wakati huo huo refari anapuliza kipenga, ishara tosha kwamba inatosha, ishara tosha kwamba Nakuru Coaches wameweza kuibuka washindi wa mchuano huu. Hii inamaanisha kwamba